Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania imetoa muda wa wiki 2 kwa wamiliki wa blogu na watoa huduma wa habari kupitia mitandao kwa ujumla wake wawe wamesajili mitandao yao na itambulike kisheria. Hatua hii imechukuliwa na serikali kudhibiti matumizi ya utoaji wa habari kwenye mitandao kufuatia sheria mpya ya mawasiliano ya posta na elektroniki kupitishwa na kuanza kutumika rasmi mwezi uliopita. Baadhi ya wadau wamelalamikia sheria hiyo, kama mwandishi wetu Sammy Awami anavyotuarifu kutoka Dar es Salaam.
Jamii Forums, mtandao maarufu nchini Tanzania ambapo watu wengi huweka na kujadili taarifa mbalimbali zikiwemo zilizo nyeti za kuisifia na kuikosoa serikali. Lakini sasa wengi wa watumiaji wake wako hatarini kwenda kinyume na sheria mpya ya udhibiti mawasiliano ya posta na kielektroniki. Pamoja na masharti mengine, Jamii Forums na mitandao mingine wanapaswa kuweka kumbukumbu ya watumiaji wao, na watumiaji hawapaswi kuchangia kwa majina bandia.
Zitafanya watu wenye blog nyingi kufunga, na hata wachache ambao wamebakia watashindwa kuendelea kufanya kazi kutokana na kwamba watumiaji wake hawatawaamini kama wako salama.
Watumiaji wa mitandao ya kijamii nao watawajibika kwa kile wanachoweka katika kurasa zao, hasa kuhusiana na maudhui yanayoweza kuvunja amani na usalama wa nchi au yale yatakayoonekana kuwa kinyume na tamaduni za Kitanzania. Wiki iliyopita, mmoja wa wasanii wakubwa barani Afrika, Diamond Platnumz, alijikuta matatani baada ya kuweka video katika ukurasa wake wa Instagram. Serikali ilisema video hiyo ilikosa staha na ilikuwa kinyume na utamaduni wa Kitanzania na kwamba Diamond alikuwa amekiuka sheria mpya ya udhibiti wa mawasiliano ya posta na kielektroniki. Wapo watu wengi sana wanaokubali kwamba vipo vipengele vingi katika kanuni hizi ambavyo vinafaa. Kwa mfano, vipengele ambavyo vinazuia udhalilishaji wa watoto katika mitandao. Lakini katika wakati ambapo waandishi wa habari, wanaharakati na hata wanasiasa hasa wa upinzani wamekuwa wakieleza wasiwasi wao juu ya kuendelea kupungua kwa uhuru wa watu kujieleza, wakosoaji wanasema taasisi za serikali kama hii mamlaka ya mawasiliano nchini hazipaswi kupewa nguvu nyingi sana katika kudhibiti maudhui ya mawasiliano. Serikali imekuwa ikilaumiwa kwa sheria zingine ambazo zimeonekana kuwa kandamizi kwa vyombo vya habari na hata kusababisha baadhi ya vyombo vya habari kufungiwa. Hata hivyo, Rais John Magufuli anasema ipo haja ya serikali kudhibiti maudhui katika mitandao.
Kuna ugonjwa tumeupata Tanzania wa kufikiri kila kinachoandikwa kwenye mitandao ni cha ukweli. Sasa sifahamu huu ugonjwa umetoka wapi, lakini ni kwa sababu hii mitandao hatuicontrol sisi.
Baadhi ya watoa huduma za maudhui ya mtandao wanasema hata kama sheria hii ni kali, kile kitakachowasaidia ni uzingatiaji wa maadili na taaluma ya uandishi kwa ujumla.
Lakini bado watu tuna uwezo wa kuandika vitu na vitu ambavyo vikaweza vikaisaidia serikali, vikaikosoa serikali kwa njia ambayo haina matatizo. Nafikiri hakuna tatizo lolote hata huku kwa upande wa contents.
Wapo wengi wanaosema kwamba umekuwepo mwendelezo wa serikali kujikusanyia mamlaka zaidi ya udhibiti katika utoaji na upokeaji wa habari na taarifa zingine kwa ujumla miongoni mwa wananchi. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na tuzungumze sasa na Majid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya mitandao na mwandishi wa habari mwandamizi. Karibu sana Majid. Wewe ni blogger wa muda mrefu sana. Tumeona kumekuwa na malalamiko kuhusiana na sheria na kanuni hizi mpya. Nini mtazamo wako?
Salim, shukran sana. Mimi nazungumza kama mmiliki wa blog, ni blogger wa miaka mingi. Umesema 2006 Septemba 19 niliweza kuposti kwa mara ya kwanza. Sasa unapozungumzia hili la sheria, taratibu na kanuni, ni jambo zuri kuwepo katika nchi, kwa maana hatuwezi kuwa na vitu vinafanywa kiholela. Lakini kama blogger naona ni leo tu napata nafasi hii ya kuzungumza maoni yangu juu ya hiki, lakini nimefanya kazi hiyo kwa miaka takriban 11. Ningeweza kuulizwa na maoni ya kushauri. Kwa mfano, bloggers hawa wanaozungumzwa tu katika makundi mawili. Kuna wale ambao tayari ni wakongwe, professionals, na ni taaluma kabisa, lakini kuna amacha, wale waridhaa wanaoanza kujitokeza.
Mimi nadhani makundi haya mawili yangeangaliwa katika sura hiyo, na TCRA unapotoa wiki mbili, Majidi Mjengwa, Mjengwa Blog anaweza akalipa hiyo 100,000 kwa ajili ya ada tu ya kuomba fomu na kadhalika, akisubiri. Lakini si wengi wanaochipukia wanaweza kufanya hivyo, hawa wanaosema waridhaa.
Lakini Majid, mpaka sheria hii imefika hapa ilipofika, ina maana mabloga hawakuhusishwa kabisa?
Mimi Majid Mjengwa leo BBC ni wa kwanza kunihoji maoni yangu. Hayo ni mapungufu. Sina maana kwamba kanuni na taratibu hizo zina mapungufu zote, lakini watu kama sisi na wengineo ambao wana uzoefu wa siku nyingi tumeona mengi, tumeona mapungufu mengi, blogger wenzetu wakifanya madhaifu, lakini tungepata nafasi ya kutoa maoni. Ndio kama haya yanayosema kwamba kuna makundi mawili ya bloggers, kuna wanaoanza kuchipukia, lakini kuna wale wakongwe. Ungetoa muda tofauti, ingeweza kuwa na maana zaidi, kwa maana ya kwamba ukinipa mimi wiki mbili naweza kutafuta 100,000, lakini mwingine anaweza ikamchukua miezi mitatu kuipata 100,000 katika mazingira ya sasa. Lakini hata baada ya wiki mbili hizo kunatakiwa kuwepo na labda miezi 6 kwa yule ambaye wa siku nyingi, lakini yule ambaye anaanza, lakini blogger ungempa mwaka mmoja wa kuweza kulipa hata kwa mafungu.
Majid, kutakuwa na athari gani kwa mabloga wenyewe na watumiaji, walaji naweza kusema wasomaji?
Athari kubwa kwa maana kwamba blog nyingi zitafungwa katika mazingira ya leo Salim, 100,000 ni fedha nyingi, lakini kulipia blog itakuwa ni 900,000, ukijumlisha moja 1,000,000. Ukimpa mtu wiki mbili au mwezi mmoja hawezi. Mimi leo wa siku nyingi, lakini siwezi kusema kwamba tarehe 19 si mengi hivyo kama inavyoonwa kwa watu wanavyodhani, lakini ni kitu ambacho tunafanyia kazi, kwa maana unalipa kodi.
Na matangazo si mnapata mengi lakini?
Kuna kodi, mimi nalipa karibu zaidi ya 1,000,000 kwa mwaka.
Nashukuru sana Majid.
Hizo ni kodi za TRA.
Shukran sana. Muda Mjengwa, muda umetupa mkono. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Tutafuta wakati mwingine tuzungumze kwa kirefu zaidi. Majid Mjengwa huyo. Hii ni Lantern. Na kulinda wanyamapori sio swala tu la mazingira katika mataifa mengi ya Afrika. Wanyama hao ni kivutio kikuu cha watalii wanaoleta mapato kwa nchi. Lakini nini hutokea wakati kuna mgongano wa mahitaji kati ya wanyamapori na binadamu? Isaac Mumena anatuarifu.
Wanyama wa pori katika mbuga ya Queen Elizabeth wanaendelea kuwa adui mkubwa kwa jamii ya hapa. Hawa ni wachache tu kati ya simba chini ya 100 waliosalia katika mbuga hii. 11 kati ya familia yao walikutwa wameuawa eneo karibu na hapa. Wanashukiwa kufa baada ya kula nyama iliyotiwa sumu. Mabaki yao ni ushahidi katika uchunguzi wa polisi, lakini itachukua muda kabla ya uhakika wa kifo chao kubainika. Wanyama wa kuwinda katika mbuga hii wameshika tamaa ya kula ng'ombe na mbuzi, na hilo limesababisha mgongano mkubwa kati ya wahifadhi wa wanyama pori na wakulima wa eneo hili. Mbuga za wanyama nchini Uganda zimesukumwa sana kutokana na ongezeko la makazi ya watu. Hili limesababisha mvutano mkubwa na kutishia maisha sio ya wanyama pekee bali pia.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.